Nafasi ambazo kila mtu anatamani kushika ni katika nafasi ya kwanza mpaka ya tatu, na hata wewe mzazi ambaye upo na mtoto unatamani katika masomo yake ashike nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu. Hiyo ndo furaha ya kila mtu, lakini sio tu kwa upande wa wazazi, lakini hata kazini, hata mahali popote pale ambapo mko katika ushindani, ukishika nafasi ya kwanza mpaka ya tatu huwa ni furaha ya kila mmoja. Ndio maana anasema kuna tatu bora, kuna kumi bora, lakini unaona kabisa ambayo yuko ya kwanza ni kwenye nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu. Na katika wiki hii bwana, tunaona msanii wa muziki Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, Official ZUCHU, tunaona wameweza kukimbiza sana kupitia upande wao wa muziki, lakini sio tu muziki, lakini pia tumeona wameweza kuwa ndo wasanii ambao wameweza kufuatiliwa kwa wingi katika mwezi huu wa sita. Tunaona katika orodha ya wiki inayojumuisha kipindi cha wiki ya Juni 6 mpaka hivi leo ya wasanii kufuatiwa na Diamond pamoja na ZUCHU wanaongoza kwa kushika nafasi ya kwanza na ya pili. Hao ndo wasanii ambao wameweza kukimbiza nafasi kubwa sana. Diamond akiongozwa kwa watazamaji ya zaidi 760,000, lakini pia tunaona ZUCHU amekuwa na watazamaji 717,000. Tunaona wa kwanza anakuwa ni Diamond, wa pili anakuwa ni yeye ZUCHU. Lakini tukienda kwenye weekly top ya artist tunaona anaongozwa Diamond, ZUCHU, Harmonize, Marioo, Mbosso, Jux, Jay Melody, Billnass, Founder TZ na Rayvanny. Tunaona kabisa hao ndo wasanii ambao wanaongoza, lakini kiukweli kazi yao ni kubwa. Kama ngoma ya Komasava imeweza ikiongoza sana, nyimbo nyingi za Diamond zimeweza kuwa trending sehemu mbalimbali, sio tu kwenye YouTube, lakini pia challenge zimefanyika nyingi hapa TZ, lakini pia huko nje. Pia ZUCHU tumeona ngoma yake nyingi sana, kama ngoma ya Siji imepigwa mno. Kwa nini uje saa 7 ya usiku mchana kutwa nzima nipigie simu, okay? Sasa vyote hivyo unavipata wapi? Unavipata katika Smart Media TZ, kila kitu ni kiganjani. Kwa hiyo kila kitu unakipata katika simu ya kwako. Wewe fungua tu Smart Media TZ, unaweza kaingia pale ukasubscribe, ukalea, ukashare, pia ukacomment, ukawa ni wa kwanza kupata kila taarifa ambayo ipo mahali hapo. Lakini nikwambie tu wewe ni wa kwanza, lakini mkaribishe na jirani yako na yeye awe katika ile top 3 ambayo wewe ukiwa wa kwanza, mdogo wako akawa wa pili, jirani yako basi mpe nafasi ya tatu, ili wote muwe katika familia moja, katika upendo mmoja.